Kwanza kabisa tuelekee alipo mwenzangu Francis Mtalaki, ambapo leo wakazi wa Mombasa pata fursa ya kipekee ya kuweza kuwa mwenyeji wa kongamano la 15 la huduma za bima nchini Kenya, ikiwa leo wanalenga kuweza kuangalia ni vipi wataboresha sekta ya uchukuzi hususan kwenye wahudumu wa matatu. Je, ni sera zipi ambazo wanaimani zikifanyiwa kazi kutakuwa na mabadiliko katika ndugu zetu ambao wanafanya biashara ya matatu?
Naam, Rashid, nafikiri utakubaliana na mimi kwamba unapotoka nyumbani ukielekea kazini ni muhimu kwa gari lako kuwa na bima, na pia unapopanda gari lote la usafiri gari hilo lazima liwe na bima, na ndiposa wajumbe zaidi ya 300 wamekongamana hapa katika kaunti ya Mombasa kujadili ni vipi wataweza kuboresha sekta hii hususan katika kuundwa kwa sera ili kuhakikisha kwamba changamoto ibuka zimeweza kushughulikiwa. Moja kwa moja ningependa kumhusisha meneja wa mauzo katika kampuni ya Direct Line. Songa hapa karibu, alafu tueleze labda umuhimu wa kongamano hili ni upi?
Kwanza kabisa nataka kupongeza shirika la utangazaji la Citizen. Umuhimu wa kongamano hili ni kutengeneza partnerships na wale ambao wanauza bima, wale wana distribute bima, ndio tuweze kupenya katika soko na tuelimishe watu kwanza, na pia watu waweze kupata bima na kuwa covered vizuri.
Kuna wakati nikienda mahakamani kila siku utapata kwamba Mkenya ama dereva amekamatwa, bima yake haiko up to date. Labda mnawahamasisha vipi kuhakikisha kwamba wamekuwa na umuhimu wa kuwa na bima?
Ndio kongamano hili linahamasisha wa insured, yani the general public, kwamba number one, bima yako ni important. It's important, ni jambo la muhimu kuwa na bima, na kuna vile unaweza kuconfirm ile insurance ile kwa katika matatu yako ama gari yako personal, ambapo unaweza kutuma ujumbe mfupi kuconfirm ile insurance kama ni valid, number one. Number two, it is very important to kuwa na insurance to ensure that kukiwa na jambo lolote uko na cover ambapo you will be compensated in the event of an accident. Yes.
Na kuna changamoto ibuka ambapo unapata kuwa kuna wale wanauza bima ghushi. Je, mnakabiliana vipi na swala hili?
Jambo la kwanza vile nimesema ni kuconfirm. Kama mwekezaji wa matatu ni vizuri mara nyingi kuja katika ofisi kuconfirm kupitia kwa ofisi. Milango yetu iko open, pitia uconfirm. Unaweza piga simu, namba zetu za simu ziko katika ile sticker. Alafu pia katika ile sticker insurance tumeweka namba yetu pale ambapo unaweza tuma ujumbe mfupi kuconfirm kwamba ile insurance umepata sio gushi. Number two, tumeshirikiana na IRA ku ensure that zile cover tunapeana, na manake kuna wale ambapo wanapeana cover ambazo si za zile unaziita gushi, those fake certificates. Tumeshirikiana na KRA na wale wanasambaza insurance, that's the agents na brokers, ku ensure that ile cover ambapo umepata imetoka kwa ofisi. Manake kuna wale wanatengeneza zao huku mitaani, na hiyo inaleta shida wakati ule kuna accident ambapo you will not be compensated because of your accident.
Kwa kifupi tumpate afisa mkuu mtendaji katika masuala haya ya bima, tueleze umuhimu wa kongamano hili na changamoto labda ibuka ni zipi?
Changamoto hili ni muhimu sana. Tunasherekea wakati ambapo watu wamepata shida za corona, and the reason we are having the conference is so that we enlighten the public how to go about insuring those risks that are considered not insurable. This will help the public to understand that there's security in insurance, and the conference draws up around all the practitioners of insurance, from the regulator to the insurance brokers, to the insurance underwriters, insurance agent, ancillary service. So it is the entire insurance ecosystem that comes to this conference every year, and it is purposed to educate members of the public how to go about when they have insurance, how to go about claims.
Asante sana kwa muda wako. Ni afisa mkuu katika masuala haya ya bima akisema nasi kuhusiana na suala hili la mambo ya bima. Na bila shaka ni jambo ambalo tutaendelea kulifuatilia kwa kina. Kuna mengi mazuri yanajadiliwa katika kaunti ya Mombasa na ni kongamano la siku 4. Rashid.